Ajali ya jana jioni katika maeneo ya Solio kwenye barabara kuu ya Nyeri Nyahururu imekatiza maisha zaidi na kufikisha 9 idadi ya walioaga kwenye ajali hiyo baada ya mtoto wa miaka 4 ambaye alikuwa miongoni mwa wengine 13 waliofikishwa katika hospitali ya Consolata Mathare katika kaunti ya Nyeri kwa matibabu kufariki mkesha wa leo.
Wakati tunaenda around kwa kumwona wale walilazwa hospitalini, tumepata habari kwamba watu wawili waliaga. So yote wale waliaga ni watu 9. Wale wamebaki ni watu 13, watu wako wanalazwa hospitalini PGH hapa Nyeri, wengine wamekuwa transferred huko Mwai Kibaki Hospital huko Othaya.
Among the 13, 5 are women, while 5 are men, and 3 were children. Unfortunately, last night we lost a 4-year-old child, and that's the only one that we have lost. All the others we can say are in stable condition. The doctors are planning further management for them.
Miongoni mwa 13 hao, watu wawili wako katika chumba cha wagonjwa mahututi huku wengine watatu wakiwa katika chumba cha wagonjwa cha HDU kufuatia ajali hiyo, kwa mujibu wa mkurugenzi wa matibabu katika hospitali ya Consolata Mathare.
As we speak right now, 2 of them are in ICU or on the ventilator. We have 3 more in HDU and the rest in the wards. They were polytrauma patients. Polytrauma means they had multiple fractures and head injuries.
Ajali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari na kuwalazimu waandishi wa habari waliokuwa wakirejea kutoka hafla ya mazishi kusitisha majukumu yao ya kuripoti na kusaidia juhudi za uokoaji.
Ile kazi tunafanya saizi ni kuweka watu yetu polisi wako barabarani ili kukagua magari, kuhakikisha kwamba kila gari inabeba kulingana na vile inaruhusiwa. Ile inabeba excess passengers wanashikwa, unawapeleka kotini. Na pili, tunahimiza, tunaenda kwa kueleza watu yetu kwa stages kwamba tutii sheria.
Watu 3,500 huripotiwa kufariki katika ajali za barabarani nchini Kenya kila mwaka, sababu kubwa ya ajali hizo ikiwa ni uendeshaji mbaya wa madereva kwa mujibu wa polisi. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.